Nasema uko na bibi wewe, uko na bibi kweli wewe? Wewe unajua uchungu yenye nasikia wewe? Unajua umevunja ndoa ya miaka 4 wewe? Eh?
Sorry.
Huo mtoto wewe utamlea?
Siwezi mlea lakini samehe.
Kwa hivyo ukifanyia ujinga and what do you have to say about that?
You are overreacting.
Bro, am I overreacting? Nina overreact?
Wewe ni una sasa wewe pia unaharibu maneno zaidi na wewe ndio umetusimamisha.
Eh?
Si ukweli ya overreact yako wewe. Yours is the one hard.
Yaani mimi imagine mimi
So nataka niachwe.
for 4 years nimestruggle mazee. Naona hiyo ni Mungu ananionyesha sign.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and hot at the same time from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. A new day with the new faces. Those some are the ones you've seen. And like I always maintain, these things do happen. Tomorrow could be you, today is them. Watch without judging. Sitaongea mengi sana. It has really taken me time to have all of them here, to have this conversation and to ensure all parties are present. Like I promised you this year, we are doing it differently. I want to start with the gentleman, first of all, thanking him. He's the victim here, after especially what happened and what we saw through the text. And I want to also appreciate Madam for coming also and accepting the other time that yes, it was true, whatever happened. I also want to appreciate our brother, Mr. Calvin Apo, for coming present. I know all of you had something else to do. That's why I called you hapa, sijawaita hapa for fights, but to have a conversation. It's real adults because everything has happened. You have a kid together whom you will be answerable to future to come, some years from now. Today we could all be mad, but in future the kid will never understand. And I wouldn't wish an environment where kids are raised separately, yet they have the opportunity to enjoy both the love from both parents. But not to mean that we should always take advantage just because we have kids together, people should mess. And Mr. Gentleman, thank you very much. Yeah. Na maybe nitaanza na wewe as the victim hapa. Yes, you are quite disappointed na vitu zili happen. But kabla tufike hata kwa hii disappointments, maybe you can give us just a short story of you and your wife. Maybe mlianzia wapi ndiposa tufike pale tumefika leo.
Okay, mi kitu ya kwanza hata kukaa hapa chini ni heshima yako tu, si kitu ingine. Sasa mimi huyu mwanamke nimepatana naye mi 5 years ago. We have been in marriage for 4 years, imagine. We have a kid together. Tulipatana naye Mombasa, nilikuwa nimeenda hivyo na marafiki zangu. Ka short vacation tu, ile mmeasoaso Nairobi, mmepata tu pesa kiasi, mmeshuka hivyo. So I saw a potential lady over there, tukaongea. Coincidentally ikakuwa anatoka area moja pali naishi in town. So tukaendelea kujuana, when the vacation ended tukarudi, akaangalia hali yangu bado akanikubali venye niko. I was living in a single apartment then. So hakuniacha, akanikubali. We had a relationship for like one year. Then nikaona hakuna haja nichelewe, acha ni officially nifanyie kitu iko official. So we got married. We have been in marriage for 4 years. We have a 3-year-old daughter. Her name is Fatma and she would be very disappointed akijua vile mamake amefanya. So iko hivyo tukajuana. Nilimpendea kitu moja, she's busy, business oriented. Our first business yeye ndio alinisaidia tukaanza, akanisupport na advice ni nini, akaimanage vizuri, tukapiga biashara na ikaendelea vizuri. Yeah, na so far sahii tuko fiti kilife, lakini mi niko disappointed vibaya sana juu kama sio wewe sijui kama ningeendelea tu kuwa mjinga na singejua nini inaendelea. So hata kitu ya kwanza, the gentleman you see here, let me tell you, hii si mara ya kwanza naona hii sura. Huyu jamaa nimemuona. Wewe si kuna time fulani wewe nikishuka stairs nilipatana na yeye.
Ukitoka kwa apartment yetu wewe, usijifanye hujui kwetu. Nilikuona.
Hiyo time nilikuwa
Nimekujua na miwani.
hapa nimetoka kwa best yangu.
It's okay, ni sawa. Mimi nafuata guidance yako. Mi nishajieleza venye tulipatana mama and niko hapa juu ni wewe umetuita hapa. So with that mi naachia hapo.
Then maybe if I may ask you, any red flag umeona hizi time zote?
Okay, mimi red flag ya simu hata ilinishtua ulipata hizo messages kwa simu juu mimi na mama simu yangu na yake tuko open na simu zetu, na mi sijai fikiria kuingia kwa messages because I trust her. So red flag nilianza kuona ni sometimes mama akikuja, nimetoka job, nakuta amechoka, nashindwa unachoka aje na you have been here, hakuna kazi mingi ya kufanya hapa kwa nyumba. Unakuta ako moody saa zingine, like she doesn't want to talk. So hizo nilichukulia kama minor red flag, sikuona kama ni kitu kubwa, lakini sijawahi ona major red flag. Hiyo ya hiyo message ilinishtua, it got me by surprise. Sikuamini hata leo sijui.
Hiyo day alitoka akikwambia birthday, what did she tell you?
The day she got out akaniambia anaenda birthday ya mtoto wa beshte yake Masi. Na ninashuku aliniambia hivyo ndio nisiassume kutakuwa na pombe kwa hiyo bash. So aliniambia anaenda birthday ya mtoto wa rafiki yake na akaniambia rafiki yake Calvin atakuwa Calvo, which is the guy I'm seeing here. I'm not seeing him for the first time. Hiyo nitaendelea kurudia. So akaenda bash, mi nikamruhusu kwa sababu mama she's not a party girl ati kila saa ataendaenda hivyo mabash nini nini, hapana. Nikamruhusu na since it was on a Sunday, nikadecide let me spend time with my daughter. Alikuwa aende na yeye, nikamwambia hapana, mwache, mimi nita spend time na yeye. Kumbe hata nilikuwa nampea namfungulia hiyo, hata afadhali ningempea Fatma aende na yeye, maybe it would have been different. Lakini sasa nilibaki na mtoto, akaenda akakuwa free kufanya hizo mambo alifanya. So alinidanganya, bash hata haikuwa ya mtoto wa Masi, hmm? Ilikuwa ya I don't know, hata sijui, labda hata alinidanganya, labda hata hawakuwa bash, walikuwa na Calvo, alienda kwa Calvo. Sahii sijui, anything can happen at this point, hmm? I'm very disappointed manze, sijabambika na hiyo story.
Then what is the problem yenye unaona mzee ana complain juu ya tabia yako, and maybe we can't tell if there are many more funny character, but hii ndio tulipata so far. Yani madharau sana, especially being that hata niambia shaikutana na this face kwa apartment yao, meaning this is something you've been doing frequently. Si kitu tunaweza tuambia ni one time. And to make matters worse, you are even confirming kwa messages something you are still willing to do more and more, meaning it's something you are enjoying it. You did it intentionally, and maybe perhaps you are not ready for marriage, you are forced. Itakuwa wrong nikisema hivi ama shida iko wapi?
No, I wasn't forced. I wasn't forced to get into marriage. I got into marriage because I love my man.
Then what is the problem yenye kutulia kwa marriage inakusumbua?
Shit happens. That day I was drunk, honestly. Took a lot of liquor unexpectedly. So,
Lakini si uliniambia bash ni ya mtoto wa Masi wewe, liquor ilitoka wapi?
babe, so calm down.
Boy explained.
So, sikuwa expect actually there's going to be liquor. So yeah, what happened happened. Nimekubali tu makosa yangu, just sasa nitafanya nini? Just have to accept that I was wrong.
Do you think you did a good thing?
Of course I didn't do a good thing. He's not talking to me, he's not picking my calls. Hata hajui nimekuwa wapi hizo siku zote zenye sijakuwa home.
If you are in his shoe, ungefurahia?
No.
Where would you leave your man with your kid and then you end up going to fuck around? Yet you know very well as a woman who respects herself, uko na mtoto mdogo na ni mzee hapo umemwacha probably alali, akona mtoto hapo. He has to look after the kid throughout the night. You report there and Apologetically.
Fucking around was not in my plans. Yeah, I was just going to have fun. Plus, it's very rare. Yes, to a bash, so I guess that's why alinipea ruhusa.
So wewe bado hujasettle kwa marriage, bado unapiga bash tu.
No, it was a one-time thing. Babe, kwani naendanga kila time?
Babe, ita wewe.
Oh.
Mimi ita na jina zangu zaidi. Wewe nilikuwa nimekupea ruhusa juu uliniomba. Respectful as my wife. Sikuwa nimekwambia uende ukadinyu.
Kai unakuwa harsh.
Na hata nimetulia tu juu ya respect ya huyu. Naweza wafanya vibaya sana.
Mr. Calvin, are you proud of what you've done to your fellow guy? Because I believe uko na bibi kwanza. Uko naye. Is your wife aware of what you are doing with other people's wives?
Huyu unajua tulipatana na yeye tukiwa shule. Tulipatana naye kitambo sana.
Wewe ongea nikusikie wewe kwanza wewe.
Tulipatana na yeye tukiwa kitambo shule. Tulijuana kitambo sana, tukapendana, akanipendeza, tukaongea. Hadi alikuwa anakuja kumtembelea hadi nilikuwa shule. Naenda kumtembelea. Sasa the more tulimaliza shule, akanipigia simu. Akaniambia Masai ako na bash, naweza enda. Sisi tukaenda. Si kulikuwa unaona vile tumeenda tukakunywa. Yeye akaniforce tu tufanye ile kitu nilifanya.
So ni alikuforce.
Naye nilipata mambo yenye mimi sikuwa najua kama huyu
Kwani wewe ni mtoto unafosiwa na kitu? Ah,
aliniforce.
Unajua ameolewa? Amekwambia?
Aliniambia leo, lakini aliniforce.
Na lakini ukaenda tu ukaruka tu ndani ukijua ni bibi yako.
So unajua tulikuwa tumelewa sisi. Sasa aliniforce.
Hawezi blame pombe wewe kijana wewe. Wewe kwanza unasema uko na bibi wewe, uko na bibi kweli wewe? Wewe unajua uchungu wewe nasikia wewe. Unajua umevunja ndoa ya miaka 4 wewe. Eh?
Sorry.
Huo mtoto wewe utamlea?
Siwezi mlea lakini samehe,
Kwa hivyo ukifanyia ujinga, yani hata naona tunaongea sana hapa huku.
nisamehe,
cool.
samehe, nikosea.
And what were you doing in the apartment kutana na huyu? Because si kitu haikai.
Hiyo siku yes.
Hiyo siku nilikuwa nimeenda kutembelea best yangu
Rafiki yako mgani huko?
Kevin.
Mbona ni coincidence wewe ndio Calvo? Eh?
Nilienda kutembelea best yangu Kevin. Alafu the morning nilitoka hivi saa tukakutana huko kwa gate.
Mkakutana na yeye. You see? It is something they have been doing.
This is something. Mm.
Eh? This is something they have been doing.
Sasa ndio rafiki yangu nikamsalimia tu mimi nikaenda.
So mimi hapa nimekuwa tu ng'ombe. Unaona venye tunafanyiwanga when you become a good man, hivi ndio reality inakuja inakufanya.
Acha kusema hivyo.
Hmm?
Ni nakuomba tu nisamehe.
Kwa hivyo mimi, kwa hivyo kwa macho yenu mnaona mimi ni ng'ombe tu, si ndio?
Wewe si ng'ombe babe.
Like mnaweza kuja hata kwa nyumba yangu on our matrimonial bed.
Surely.
Ulikuwa umepeleka mtoto wapi? Kwa neighbor? Baby care. Where do you take our kid? Kufanya hizo jinga zenu.
Unajua wewe ni mwanaume kama mimi, unaweza nisamehe.
Wewe si mwanaume kama mimi, tafadhali.
Samehe, samehe.
Mimi nimekaa na huyu bibi yangu for 4 years. 4 good years.
Na hiyo ni pombe ilifanya tufanye hivyo.
4 good years. Do you know what 4 years does in a marriage?
Pombe,
Huyu ni mtu kila siku tunaamka na yeye.
maneno.
Hmm? Unaniambia sijui oh, nikusamee ni sijui nini nikusamee nikusamee.
Ni pombe, ni pombe.
Mimi nimekupatia huyo. Huyo sasa ndio bibi. Wewe si ulisema ukirudi sober unataka rematch. Ndio huyo, muende.
Mimi sitaki bibi wa pili. Niko na bibi.
Mimi naona usolve kitu juu mimi naona ni kama napanda sukari.
Baby girl.
Huyu jamaa anaongea vibaya.
Mm.
Tukuache umepata bwana sasa, see that's what you wanted. Ndio sasa hata rematch uko na anytime any day. Unaweza fanya sasa rematch anytime without
Yeah,
Ah, mi simtaki.
kujilimit.
Mi nataka bwana wangu.
she was very clear.
So ulimtaka mkifichana fichana ndio unamtaka.
Si ilikuwa tu pombe. It was just alcohol.
You were very clear on your message. Ulisema zikishuka unataka rematch na Calvo. You are sitting with Calvo.
Lakini babe, hata nikituma hiyo message hazikuwa zimeshuka bado.
Shikaneni mkono, shikaneni mkono, mleft pamoja na Calvo. Mimi nishamaliza hii story.
But sasa nikituma message hazikuwa zimeshuka.
Umesikia?
Sasa sasa niko sober.
I will stay with my baby.
Peke yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Usinipigie simu, delete my number, don't contact me anywhere. Don't come near me.
Seriously.
I'm just restraining myself because of this, the respect of this guy.
Because of him.
Not him. Why should I restrain myself because of him? Hmm? Wewe chokora wako huo ndo unataka. I'm just respecting this guy.
Stop being mean.
Okay? Na mimi nishamalizana na story yenyu na mimi hivyo ndio nimemaliza.
Niachie mtoto wangu basi.
Toto nitawaletea mlee.
Sikuwa hivyo bro.
Babe, uko serious? Umekaa hapo anaenda unamwangalia tu.
You're the one who cheated on him.
And you're the one who ulitusimamisha kwa barabara.
What can I
Kama tungekutana nawe kwa barabara, all these things zingekuwa zina happen.
Enda muongeleshe.
You two are enjoying that guy. Let him have his
You can't be serious. Let me go and talk to my man. He can't be here. Babe.
Mkubwa. Ona aibu unajiletea tu bure, nitajaribu.
Ningemuongelesha hii mambo kilo.
Mm.
Ningemuongelesha.
Mi nikatie tu hiyo kitu, hakuna kitu tunaweza sema hapo beyond kama ameenda.